Mimi bwana ni mfanyabiashara, angalau watu wananiklashi, wanaongea mengi. Oh, sijui mpambe. Mimi si mpambe jamani. Mimi ni influencer. Mimi nishavuka kwenye upambe. Kama namiliki magari yangu 10 mwenyewe nyumbani kwangu na nitaje mpambe? Wakati mimi mwenyewe nimeajiri waliosoma. Haswa nyewe mnaoniangalia, wengi mnao comment comment ni wasomi. Sawa. Kipindi hichi kuamka hivi mimi ni mfanyabiashara. Hapa nishauza gari langu. Langu mwenyewe hizi hapa.
Ndio umetoka nyumbani hapo.
Milioni 24 nimeamka nyumbani. Mtu kaniletea hela nyumbani. Sasa maneno ya nini? Tutafutani pesa. Sawa? Ujue maneno ndo anakufanyeni nyie mkose mipango, mkose mifumo. Wewe utaponiongelea vibaya kwa mtu ambaye mwenye riziki, anakuona it makes sense I need you, hawezi kukuamini tena. Ina maana hata siku wewe mwenyewe utamgeuka. Oh, Dotto kafanya hivi. Dotto sio anaendesha gari lako, sio analipeleka mbio. Why? Ndio elimu uliosomea. Mnaona sasa mnapochelewa wasomi. Ndio maana kila siku vita yenu mimi na nyie haishi. Mnachelewa kwa mambo yenu wenyewe, mnajichelewesha. Mpende asosoma, mpende asokuwa hana mazingira mazuri tofauti na wewe, mjali, utafika mbali. Wewe ukimdisi maskini au ukimdisi mtu asiyojitambua au ukimdisi mtu ambaye 1000 hawezi kuitafuta, tayari ushajikosesha amani ya kidunia. Anakuona wewe sio tajiri. Unamsemaje maskini? Unamsemaje mtu hata chumba hajapanga? Unamsemaje mtu analala chini?